Kaka, mambo vipi?
Fresh babu.
Umepoa kwanza, umepoa shehe.
Baba tayari baba. Tayari tumemaliza kazi.
Hatua ya fainali inamaanisha nini kwenu Simba? Ingalikuwa msimu uliopita mlitolewa katika hatua ya fainali.
Kwanza
Mlifungwa na Yanga na Yanga akachukua kombe.
Kikubwa kwanza tunafurahi, ushafahamu? Kwa sababu sisi ndio kawaida yetu hii. Unaona? Kwa mwaka jana tuwezi tukahesabia kama labda tulipoteza, si unajua. Ila mwaka huu ndio tumepania kila kitu. Ushafahamu? Na mwaka huu tunataka tuwaonyeshe kwamba mpira Simba upo. Tunamaliza kila kitu.
Man of the match Pape Ousmane Sakho. Umeona kile ambacho amekifanya uwanjani siku ya leo. Una kipi cha kuzungumza?
Baba, Sakho moto mwingine. Sakho moto mwingine. Kwanza ukizungumzia Sakho unazungumzia vitu vingine. Kwa sababu Sakho na mama yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Ile tofauti ya Sakho baba vitu vingine maliza kabisa baba Sakho. Hiyo sana.
Umemaanisha nini?
Hiyo nimemaanisha kwa sababu wewe mtoto wa mama yako aweze akakosea vitu akifanya. Ushafahamu kile kwa sababu Sakho mjomba mpaka sasa hivi hana dhambi. Watu wanamjua. Hawa watu waangalie baba. Sakho baba, Sakho anajua mpira.
Baba, tumuombee dua Sakho.
Baba, tuombe dua, tuombe dua mjomba. Tuombe dua. Dua kwenu. Omba, omba. Omba dua mjomba, omba dua.
Mwenyezi Mungu nakuomba yule mchezaji bwana aende akacheze Ulaya bwana, sio tena hapa hapa. Hapa natoa hadhi bwana. Hapa natoa hadhi bwana. Yule mchezaji kaka, mimi nakwambia aende akacheze Real Madrid na kina Isco. Ushafahamu Karim Benzema. Kule ndio ataonekana bwana. Huko anakuja atuvunjia heshima bwana. Sakho mtu mkubwa bwana. Shasikia Sakho mtu mkubwa bwana.
Asante sana. Ni moja katika kocha Senegali kuliona. Kocha wa Senegali mara hii anapaswa alaumiwe. Kwa nini unamwacha Pape Sakho? Kwa nini unamwacha Pape Sakho? Unamchukua Sadio Mane? Mimi hakuna tofauti. Tofauti sioni kati ya Sadio Mane na Pape Sakho. Tumejua wenzetu wametukimbia, lakini nashukuru tutafuata huko, tutaonana kwenye nini? Kwenye ligi kuu. Tulikuwa tuna hamu nao sana, lakini wametukimbia.
Fainali mnakutana na Azam hivi sasa. Kile ambacho amekionyesha leo hii mmekiona?
Tumekiona. Choka imeliwa jembe na sukari. Ikiwa choka tayari imeliwa jembe na sukari. Hiyo kawaida ukuta Azam. Azam kawaida tu. Azam na watoto tu. Tumepiga mpira, yani kwanza ni udhalilishaji. Simba inashtakiwa ashtakiwe. Simba ashtakiwe kwa sababu huu ni udhalilishaji. Wewe tukacheza mpira mwingi kama ule.
Mwingi dhidi ya Namungo, si ndio?
Namungo. Kwa sababu Namungo alikuwa kuna sehemu alikuwa anatembea tu. Meli fikiri koni. Tumeka yote matairi yetu tu. Sasa tunapiga yote atakayekuja. Sio yeye tu. Hamu yetu ilikuwa ni benchi lakini nini? Wako bandarini kesho. Tunakaribisha kwenye ligi kuu kwa sababu mziki wetu si wa kitoto.
Nikushukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Ali.
Eh.
Baba, usiku mwema, tukutane kwenye finali.
Usijali.
Usinikimbie nusu fainali.
Kwa nini nikukimbie?
Lolote likatokea.
Hakuna moja, tokee moja tu. Tunachukua ubingwa.
Siku hiyo hamna lolote, ni moja
Moja tu, tokee moja tu. Tunachukua ubingwa.
Siku hiyo.
Kaka, unasemaje?
Mimi nakwambia vipi, yani kama Simba siku anafungwa, mimi nipo tayari kutembea uchi, yani na imani kombe letu la kwanza ndio hili hapa. Ili kombe letu la kwanza bila ubishi. Ili kombe letu la kwanza, kombe letu la pili FA, kombe letu la tatu la ligi kuu bila ubishi yani. Yani siku hiyo kama Mungu anajali siku ya finali nitafute, alafu utaona.
Nikutafute.
Ni humu humu utakuwepo kama ulivyoniona leo na ndo tano zote.
Mziki wa Sakho umeuona? Sakho umemuona leo? Zile chengo umeziona? Mtu anapotea. Sakho anajua.
Sakho ndio kila kitu.
Sakho anajua mpira.
Ndio kila kitu babu.
Finali si mnakutana na Azam?
Ndio.
Si dakika 90 zitaongea.
Ndio.
Tutakaa jukwaa hili yote.
Wote jukwaa hili leo hakika mimi nakwambia Azam nampiga tatu. Mnapiga ngapi? 3-0. Uhakika upo. Nakwambia yeye nampiga tatu.
Azam ndio wakilisha Azam wa chumba tu. Wala
Mungu akakubali mwenyewe leo. Na Mungu akakubali tumemchezea nusu uwanja leo. Na Mungu tumemchezea nusu uwanja.
Sawa sawa, tunamaliza. Tunamaliza. Mtani anarudi da. Tunamshauri aondoke na boti ya saa ngapi?
Yule
boti ya usiku. Ya usiku. Ya usiku.
Usiku.
Ya usiku.
Usitoboe asubuhi.
Na kapewa boti ya bure, kapewa boti ya bure kwenda Dar.
Yanga uwezo wa ndege hana. Uwezo wa ndege hana. Kwa hiyo anatoka boda saa moja. Uwezo wa ndege hana, uwezo wa ndege yule cha kwanza ushafahamu. Kwa hiyo saa 1 kamili, saa 3 tunampokea kula, tunampokea. Yule. Yanga utapoa basi.
Asante sana. Hizo ni comments za mashabiki wa Simba, wanakuambia hakuna watu wenye raha kama wana Simba siku ya leo.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Naitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.